At the moment, I have no specific expectation. I'm expecting anything right now. And if I had certain expectations, I singekuja. But because I listened to her and her story is genuine, and you see, vile tu nimesema, unajua mwenye anajua mama na baba ya mtoto ni mama. So she has a strong belief that mi ni mtoto wake, and I didn't want to refute that or write it off before doing my due diligence and something scientific. And that's why we came to Dr. Thuo's hospital, La Femme, because we wanted a facility that can give us genuine results and someone that can do this. Ndasemaje? Hata sina words. Nataka tu na expect anything.
Okay, na Diana ajaongea about this story. Kunaendaje?
Kwa sababu hata yeye pengine anashangaa mahali yako. So yeah, unajua it's something very, it's a sensitive matter. It's not a matter ya ku comment just anyway.
Tumeambiwa after 14 days result zitakuwa out pale. Hebu tuambie kitu ya kwanza ukipata ni mamako na kitu ya pili ukipata sio mamako.
Sijapanga anything. Sijapanga anything. And I think the first thing is to make sure that mom here amepata closure, that this is it, okay? And I don't know, Dr. Thuo, in such situations, sijui mnafanyanga aje before mpe mtu results, sijui how do you?
So kwa kweli kuna, kabla tupeane results, kuna counseling. Na hiyo counseling hasa ni kuhusu matokeo and the effect ya matokeo. Huenda yakawa kwamba tunasema hapa results ni mbili, kuna yes na kuna no. Ikiwa kuna no, there is an impact that is there in terms of the family, in terms of you as a person, in terms of sasa kureconnect hiyo miaka yote, and the same thing for mom. So counseling huwa inakuja, and that will happen between the days between now and the time we get the results. We'll be talking about those, the possible outcomes and the impact.
But I have a question. Earlier you talked about ulijua hii story 5 years ago. I don't know if I got it wrong.
Yeah, is when I think the daughter, who is now my sister,
Yeah. Okay, so you have
DM'd me. Yes, unajua nyi vile ilikuwa kujia, mi alikuwa shani DM 5 years ago. So I thought it was just a, but nika ignore tu vile alini DM Facebook. But sasa vile niliona ilikuwa either kwa video ya Kioko ama kuna mtu mwingine.
Ilikuwa kwa Penina Rasmi.
Penina something, yeah.
Yes.
So is when I took it on as a serious matter. Yeah.
Okay, my question was to mom.
Yeah.
Mom, unajua mtoto wako venye anakaa. I don't know kama unajua ile birthmark ya Bahati ama venye alikuwa anakaa akiwa mdogo, something like that.
Siwezi nikashiki sana vile alikuwa mdogo, lakini kitu kilikuja tu ndani mwangu kasha tu mfupa vile ako hivi, akaniambia huyu tu ndio mtoto wako. Sasa nikawa na ignore vile yeye pia alikuwa na ignore hivyo, nasema ah, sasa mtoto nimwacha mdogo sidhani. Sasa na kataa, lakini kiliendelea kunilazimisha, huyo ni mtoto wako nafuatilia. Kilisiti kabisa. Na nikaambia Mungu kama ni siri yenyewe ulikuwa umeweka ndani mwangu na nimetembea nayo miaka nilikuwa nimeficha, sitatoa. Nilikuwa nimesema nitakufa nayo, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha itoke. Sasa ndoto za huyu ndio zilikuwa zinanitishia nimtafute. Mimi nikasema nitamfikia aje? Sina uwezo vile nitampata. Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto na kuna kitu ulikuwa umeweka ndani mwake labda kimekomaa, sawa, acha mimi niendelee kumtafuta. Sasa ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu, Kwa mtoto wangu nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema, mimi sipendi, by the way mimi nimeokoka, sipendi mambo na mapasta wa siku hizi, ni waongo. Kitu kikaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine, ikaniambia rudi tu kwa mama. Kikaenda tu kina rudi tu huko kwenye unatoka, umsikilize huyo mtu ako na kitu, ako na message. Ati ni pastor kutoka Bungoma. Enda usikie kuna kitu anataka kuambia. Enyewe nilirudi, nikakaa, nikamsikiliza. Vile alimaliza, hiyo siku sikufanya kazi. Roho yangu ikafeel niko na kitu kimeingia ndani mwangu. Nikafunga kazi. Mtoto akanipigia, mbona hukufanya? Nikasema nilikuwa na shughuli. Nikasema hii pia ni ya maana yenye nisikiliza tu ni sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba, sikuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata huyo pastor na tukaongea. Na nikamtafuta. Haikuwa rahisi tena nifikie pastor. Neema ya Mungu. Mungu akitaka kufunikia kitu ndani mwako, hachezi. Ilibidi, sikuwa hata na fare, lakini ilibidi nitafute pastor siku mbili. Ya kwanza nikatoka kufika Industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka. Nilisema Mungu wacha niende nimtafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Mimi nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia haikuwa rahisi. Walichoka, ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati mzuri katoto kakatokelezea tu. Hatujui vile kalitoka. Sasa mtoto, habari yako mzuri. Unaweza jua Pastor Israel? Mtoto akasema, "Ah, huyu Chakoya." Nikasema, "Huyu aliishi kwa wheelchair." Nikasema, "Aki ni huyo." Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Pia alimaliza kanisa, hiyo mimi roho yangu ilikuwa inasema, "Huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa?" Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla haijaisha wakasema, "Ah, mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo." Mimi nikasema sitaenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Mwenyewe nilimwendea na tukakaa chini. Nikamuuliza, "Pastor, niko na kitu inanisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka Children Home. So huyu mtoto, mi hata nilienda wanitie wakakataa. Mi nilikuwa nimegive up, hata sina haja na yeye, wacha tu ikae basi, Mungu alikuwa amepanga hivyo. Lakini huyu mtoto bado ananirudia. Ananiuliza, yaani sina amani. Nitafanya aje mchungaji? Akaniambia, "Unamuona? Nina mtoto gani?" Nikamuona. Anakuita ni Baha. Aniuliza tu Bahati, tena majina yenye niliita ni hiyo hiyo. Anaambia mimi ni Kevin, nitafute. Sasa mimi nimeshindwa vile nitampata. Na Mungu amenidirect unisaidie. Akasema sawa, wacha basi kesho ukuje tuongee. Akanitumia fare, nikaenda tukapatana, tukaongea. Na akasema, "Mi siwezi mfikia, lakini wacha Mungu tu mwenyewe afanye nini, amtafute." Basi akatuma, kaenda tu akanioji, wakatuma, ndiposa mliona sikawafikia.
So vile ulinizaa uliniita nani?
Niliita tu Kevin.
Eh?
Ilikuwa Kevin Kioko ya Bahati, hapana, hiyo ni nickname, ile kitu iko ndani mwako.
Mama,
Swali kwa Baha.
Eh?
Swali kwako.
Eh?
Baba yake siwezi jua. Kwa sababu baba yake tulipatana nikiwa msichana, ilikuwa 1993. Nikuja hapa kutafuta kazi. Mimi nilikuwa nataka kazi. Na kumbe Mungu amenitoa tu Western, kuna kitu nikuja hapa. Kufika hapa haikuwa kazi, sasa ni ndoa. Ai Mungu, sasa hii ni nini? Sasa ikawa tu tukakutana na yeye kwa kazi, mahali nilikuwa nafanya kazi, walikuwa vijana watatu, Waluhya wawili na Mkamba. Sasa Mkamba ndiye alinipendeza nikampenda. Yeye akasema yeye hataki urafiki, anataka tu kuoa. Sasa mimi nilikubali na tukakaa na yeye karibu miezi 7. Alafu nikamwambia, sasa wacha ni tutakaa kabla sijaambia wazazi mpaka wajue niko kwa ndoa. Alikuwa tu ananipea pesa nikiweka posta zikiendea mzazi. Sasa mzazi alikuwa anafikiria niko kazi na kumbe niko kwa ndoa. Nikasema hii sitaficha sana. Nikawa niambie wazazi. Lakini kusema kweli mama yangu alikataa. Akasema hapana, hiyo ndoa hapana. Nikajaribu akakataa mara tatu. Na ndio tulikuwa tukishasikilizana ndio niende kwa kina kijana, lakini alikataa. Sasa nikasema, nikaambia kijana, si kwa ubaya, mama amekataa, wazazi hawataki ndoa. Na kitambo si kama saa hizi, si tulikuwa tunaheshimu. Mzazi akisema hii barabara hapana, ni hapana. Lazima usikie mzazi. Sasa ikawa hivyo tu.
Ilifikaje Bahati akaenda kwa Children's Home?
Sasa ndio saa ile wazazi walikataa, nikaambia kijana, sasa wazazi wamekataa, tutakaa. Kijana alisikia machungu sana, lakini nikamwambia pole, ni wazazi, lazima nifuate sheria. Sasa tukaachana, mimi akasema sawa, kama unasema enda enda, lakini mimi nami sitakaa hapa. Heri sasa ni machungu yangu nami niende wapi? Mombasa, sitakaa hapa. Ukirudi sidhani utanipata. Mimi nikajiendea, alafu saa kumbe nilikuwa na mimba. Sasa nikakaa nikakaa, mimba ikaendelea, akasema hapana, acha nitafute huyu mjamaa. Sasa nani atanisaidia hata kama wazazi wamekataa. Kurudi pale sikumpata tena. Juu si kitambo haikuwa ati tuko na simu, tulikuwanga na call box.
Sorry.
Endelea.
Na call box watu walikuwanga nao ni wale watu tu mmoja mmoja, si hata watu wote. Sasa angeniachia hiyo namba ya call box ati naenda Mombasa mahali fulani. Sasa nikasema tu sawa, Mungu kama ulitaka ikuwe hivyo sawa. Mimi nilikuwa na hiyo machungu plus sikumpata, nikasema nami sitaki watu wa kwangu wajue kwenye niko, nami naenda kujificha. Ndio nikajificha, nikaa nakaa tu na msichana mwingine mpaka vile ilifika wakati wa kujifungua. Huyo msichana kwa yeye ametoka ameenda kibarua yake, lakini mimi nilikuwa siendi juu nilichoka, nilikuwa ananiacha kwa nyumba. Sasa nikaona dalili ya kujifungua ishafika, nikasema Mungu hapana, nataka nijifungulie tu kwa nyumba peke yangu, lakini roho ikasema hapana, hebu enda tu utafute daktari, enda hospitali. Sasa wakati nilikuwa naenda ilikuwa Waruku, bado nakumbuka hapo mahali nikifika, mwili yangu sipendangi hiyo barabara. Hapo tu ndio nilifika pale nikashindwa sasa kutembea hiyo mlima. Nikapiga magoti nikaambia Mungu nisaidie. Lakini Mungu alishuka kadi akanisaidia. Sitakangi kuongea hii story lakini nitaelezea tu.
Okay. Take So, ma'am, procedurally, meaning that you follow the procedure, given that wakati unaenda ku
Okay, swali kwa Bahati.